The Bible says that the end of a thing is better than the beginning. This is your last event as the governor of Mombasa, and I believe that that is why it is as good and as exciting as it is today. I want to appeal to those who are gunning for the governorship that this function should not stop with Governor Joho. That this function must continue.
Sisi kama viongozi tulisimama mbele tukasema umoja wetu ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Haijalishi dini yetu, rangi yetu, kila mtu ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa. Angetaka kila mtu awe Mkristo, angekuwa Mkristo. Angetaka kila mtu awe Muislamu, angekuwa Muislamu. Kitu ambayo tunathamini ni utu na ubinadamu. Ndio maana watu ambaye wanafanya dharau, Mombasa ni county special, my friend. Haiitwi county 001 for nothing. Look at us. Buibui iko hapa. Nguo ya mchungaji iko hapa. Nyimbo ya kutoa kiatu kimepigwa, tumecheza wote. Na tukaambia wale ambao watudharau leo watatusalimia kesho. Hawajasikia? Wale watudharau watatusalimia kesho. Kwa nini? Kwa heshima.
I represent an area that has one of the oldest churches and one of the oldest mosques in this country. And people have lived together in harmony.
La kufurahisha ni kwa kuwa gavana huyu wetu kwa miaka 9, historia hii ya miaka yote hakuiachilia mpaka dakika leo. Tumpigie makofi kwa kusimama kwa siku kama hii.
Gavana huyu, he has demonstrated that katika Mombasa County hakuna ubaguzi wa kidini.
Hear the jingle bells now ring out loud. Christ